Mtazamaji wa Global TV, ni exclusive interview na mwanadada ambaye yeye ni fundi wa kutengeneza vioo vya magari katika eneo hili la jiji la Mwanza. Mimi naitwa Idi Mumba, tuko naye hapa ili tuweze kuzungumza naye, kutoa challenge kwa wakina dada wengine ambao wanashindwa kufanya kazi za magereji au zile kazi ngumu.
Global Exclusive.
Sasa, habari yako?
Safi.
Nataka kufahamu kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Mariam Yusuf Banyanga.
Unajishughulisha na nini?
Napiga tinted na kubandika vioo vya magari.
Watanzania na wakina dada wenzako wanataka kufahamu Mariam ni nani?
Okay. Primary nimesoma shule ya msingi Nyambiti, sekondari nimesoma shule ya sekondari East Coast ipo Kibaha. Baada ya kumaliza form 4 niliajiriwa katika kampuni ya mikopo. Baada ya hapo 2017 nilijiunga na JKT Makutupora. Baada ya hapo nilikaa miaka mitatu JKT, hatukufanikiwa kuajiriwa, ikabidi nirudi nyumbani. Nilipofika ndio ikabidi nianze kujifunza ufundi kwa ajili ya kujiingizia kipato. Ndio.
Nini ambacho kilikuvutia kuanza kujiingiza kwenye ufundi?
Kwanza niliona ni kazi ambayo haifanyi na wanawake wengi, yani ni watu wachache sana ambao wanaipenda. Kwa hiyo na mimi nikatamani sana kujifunza hivyo, yani niwe mtu wa tofauti. So bana, ukitaka kufuatilia watoto wengi wa kike unakuta wengi wapo saluni, wengi wapo wanafanya kazi zile nyepesi nyepesi. Kwa hiyo mimi nikaona nifanye kitu tofauti kidogo hivyo. Hapana, sikwenda darasani ila ni ujuzi tu nilopatia mtaani.
Hebu turudi nyuma kidogo, ulisema ulipata kazi kwenye kampuni ya mikopo. Ilikuwa kuwaje mpaka ukaamua kuacha hiyo kazi na ukaingia kwenye swala la ufundi?
Nilifanya kazi kwenye kampuni ya mikopo, baada hapo kukawa na mizazano ya kibiashara. Kwa hiyo tukawa tumesimamishwa kazi, nikaa nimekaa mtaani, baadaye nikaamua kwenda JKT. Posti za JKT zilipotoka ndo nikawa nimejiunga na JKT. Nimekaa JKT kwa muda wa miaka mitatu, ajira hatukufanikiwa kuajiliwa, tukawa tumerudishwa nyumbani. Kutokana pia na ajira zilivyo ngumu mtaani. Kwa hiyo nikaamua kujaribu kufanya na ufundi nione, lakini namshukuru Mungu nimejaribu na nimeweza. Kwa hiyo nawashauri wasichana wenzangu wasichague kazi. Wafanye kazi hata zile za kiume zinazowezekana kufanya na watoto wa kike pia wajaribu kufanya. Tunaweza, ukiamua kitu unaweza.
Ni aina gani ambazo za gari unazozitengeneza?
Nafunga magari yote kwa sasa hivi isipokuwa zile gari kubwa. Kwa mfano hizi mabasi ndio kidogo zinanisumbua, lakini hizi gari ndogo ndogo zote nazifunga. Kufunga gari kwanza inatakiwa uwe na tepu, uwe na gundi, uwe na aladite, ambayo aladite inatumika kuweka kwenye drive mirror. Ndio. Na kamba. Kuna vioo vingine ni vioo vya gundi na vioo vingine ni vioo vya raba. Vioo vya gundi vinatumika kufunga na gundi, ila kwa vioo vya raba tunatumia kwa kufunga na kamba. Ndio.
Wakati unaanza, yani ile siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ile kuwa kuwaje?
Namshukuru Mungu kwa mimi hapa nilivyoanza, ilikuwa kama masiara tu, nilivyo mwenzangu, mfundi mwenzangu akawa anapiga piga tinted, nikamwambia naomba na mimi nijaribu kupiga, wenzake wakawa wanamcheka, huyu hawezi, unajua ile. Hapo akawa anahisi labda anataka tu kufanya, kujua kama mimi moyoni mwangu ni kitu ambacho ninapenda na ninatamani sana kukijua. Kwa hiyo amenifundisha, jamani, ile tuna ile kwamba anakuwepo kama ni mwalimu anakuwa na kijana wake. Changamoto niliyoipata kwanza kwa mwalimu wangu, tulipiga gari zima. Nikamwambia nifundishe kupiga hivi, akawa amenifundisha. Kwa hiyo gari zikija, yeye ndo anaongea nao bei. Kwa hiyo mimi nafanya, kwa hiyo ananidhulumu saa zingine, ananiambia wewe si mimi nimekufundisha hivyo, yani anakuwa labda hivyo anakaa na hela akupi hivyo. Lakini namshukuru Mungu mwisho wa siku kulingana na hivyo si kumlaumu sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sikijui kwanza. Kwa hiyo baada ya hapo nikajua mwenyewe sasa jinsi ya kupiga tinted gari zima na kufungua na nili kama cover ya gari ya mlangoni. Kwa hiyo nikawa napiga mwenyewe, sikuhitaji tena kuwa na mtu. Kwa hiyo vitu vingi nikawa nafanya mwenyewe, kama ni mteja akija naongea naye mwenyewe. Kwa hiyo kama ni kipato napata kipato changu peke yangu. Ndio.
Na kipi ambacho mwanzoni kilikuwa kinakusumbua sana na ulitumia muda mrefu sana kukifahamu?
Ni kupiga tinted za milangoni. Kwa sababu ukipiga tinted za mlangoni inakubidi ufungue cover la pale mlangoni. Kwa hiyo inakuwa na process nyingi sana kutoa mpaka utoe lile cover. Kwa hiyo ikawa inanipa changamoto, ila nashukuru Mungu Sasa hivi nafanya peke yangu, natoa cover mwenyewe, napiga tinted mwenyewe bila shida yoyote.
Una muda gani tangu ulivyoanza kufanya hii kazi?
Ninaenda sasa mwezi wa 6. Ndio.
Umesema umefanya kazi kwa miezi 6. Unakutana na challenge zipi?
Ya, kuna wateja wengine unakuta mmeshakubaliana bei. Mmekubaliana bei, baadaye ukishamaliza kufanya kazi kwenye kulipa anakuwa ni mgumu. Aidha anakuambia ni kupiga tinted tu hiki kipande cha juu nataka uniambie bei fulani. Hapana, anakupa bei pungufu na huwezi kufanya kitu chochote kwa sababu unakuta umeshafanya kazi kama nikiwa umeshabandika. Kwa hiyo yani hiyo changamoto yani inanikuta mara kwa mara. Au ni ile mwingine anakuja namwambia napiga na kwa namuelezea labda tukupigie tinted, anakuambia na wewe mtoto wa kike unafanya. Yani anakuwa kama anadharau, huwezi kufanya kazi. Lakini namshukuru Mungu mwisho wa siku nafanya vizuri, na kuna wengine wakifika yani si nanili sisemei kwenye changamoto hii, nasema kama ni faida ninayoipata hapa. Kuna watu wengine wanakuja wanakwambia yani wakikuta mimi ndo naweka tinted, mtoto wa kike, wengine wanafurahishwa na utendaji kazi wangu. Kwa hiyo wanajikuta wanakuwa hata kama mtu ana shida ya kuweka tinted, lakini akafika akaambiwa kwamba mimi ndo naweka tinted, anapenda ni aone kama kweli mimi nafanya. Ndio.
Unazisolve vipi hizo changamoto? Endapo kama mfano mteja umeshamtengenezea kioo tayari lakini kwenye malipo inakuwa shida, unazisolve vipi?
Hiyo changamoto kwa kweli mara nyingi mimi huwa naacha tu kwa sababu sasa nimeshafanya, naona hata kama nikisema nitoe itakuwa sala mara mbili. Kwa hiyo nakuwa tunapokea. Ndio.
Labda kwa hiki kipindi ambacho tayari umeshafanya kazi, faida zipi ambazo umezipata?
Faida ni kubwa sana kwamba naonekana ni mtu wa tofauti sana. Maana ukuta hapa katika gereji yetu ni watoto wote ni wa kiume wanaopiga tinted. Mimi tu ndo mtoto wa kike ambaye ninayepiga tinted. Kwa hiyo nakuta mwingine ameshaongea, labda mtu mwingine kamwahi kuongea na mteja kwamba nahitaji kufanyiwa tinted, labda kupigiwa tinted ya gari zima. Na mimi nakuta sijui kama kamwambia, na mimi nikimfuata nikamwambia napiga tinted, anambia mtoto wa kike. Kwa hiyo najikuta napata nafasi nyingi sana kupigia watu tinted kwa sababu wanakuwa hawaamini kama nafanya.
Kufanya kazi gereji na wanaume ukiwa wengi, hata aibu au kuogopa, huwezi kuogopa?
Hapana, kwenye upande wa aibu mimi sina aibu. Ndio, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo siwezi kufanya kwa kuwa na aibu aibu, hapana. Ndio.
Labda kwa kazi unayoifanya, familia yako inakuangaliaje au inakufikiriaje?
Yaani kwanza babangu anatamani sana nifanye kazi za kiume kuliko kazi za kike. Kwa mara nyingi nikiwa naye ananiambia, "Jani wewe nataka ufanye kazi kama mtoto wa kiume. Hakuna kulealea hivi." Yaani anatamani sana nifanye kazi za kiume. Niwe mtu wa tofauti. Yaani ndo furaha ya baba yangu.
Kwa nini?
Basi tu yani sijui kwa sababu na yeye amepitia zile zile pilika gereji nini. Kwa hiyo akaona kwanza ni kitu ambacho kina manufaa. Ndio, yani na ni kitu ambacho kinamuingizia pesa. Kwa ananiambia ni hapa utafanya kazi za kiume, utake usitake, yani hapa nataka nikupeleke kiume tu. Kwa hiyo ndio hivyo, namshukuru Mungu na mimi mambo yangu yanaenda vizuri na babangu ananisupport sana. Hata ikitokea changamoto yoyote nakuta ananiambia kama mteja akaja nimemfanyia kazi, baadaye analeta ubisho kulipa, anasema wewe achana naye tu hivyo. Kwa hiyo yani ndo kama hivyo yani.
Pamoja na shughuli zako za huu ufundi wa kutengeneza vioo au kuweka vioo pamoja na tinted za vioo, shughuli nyingine unayoifanya ni ipi?
Mimi ni mwanamitindo. Ndio.
Unafanya mitindo ya aina gani?
Ni mtu wa fashion.
Ni mtu wa fashion, unashona nguo au unatengeneza nguo au una design?
Ni designer. Kwa nguo zangu mimi najidesignia mwenyewe, naweza nikakaa nikawaza nguo yangu, labda naenda kwa fundi. Mimi ni designer ila namuelekeza fundi nataka nguo yangu ikae namna hii, ikae hivi hivyo.
Kwa kipaji chako cha design, tukirudi kwenye nafasi ya magari, labda mteja akija hapa akihitaji kuwekewa kioo, unaweza unamshauri kuweka kioo cha aina fulani au kile ambacho yeye anahitaji, japo kuwa hakiwezi kikawa kizuri kwenye gari yake?
Sisi vioo vyetu tulivyonavyo kwanza ni original na tuna vioo vya aina moja. Sio kwamba kusema hivi ni fake au hivi ni original. Kampuni yetu ya Banyanga Auto Glass tuna vioo original ambayo tunatengeneza moja kwa moja kutoka China. Kwa hiyo mteja wetu akija, kuna wateja wengine wanaenda maduka mengine wanahudumiwa vioo, labda unakuta kwa mbele ukiangalia vinakuwa vinaleta ukungu. Lakini vioo vyetu sisi ni original kabisa na vinakuwa laminated. Kwa hiyo kwa upande wa vioo vyetu sisi tunavyotoa vioo vyetu ni imara kabisa, havina shida yoyote na hatujawahi kupata lalamiko lolote kutokana na vioo vyetu. Na pia ufungaji wetu, ufundi wetu wa ufungaji wa vioo, yani tuko vizuri kiukweli.
Kwenye kampuni yetu hakuna malalamiko yoyote yale.
Malengo yako ni yapi kwa siku zijazo?
Mimi malengo yangu ni kuja kuwa mfanyakazi mkubwa sana, mfanyabiashara mkubwa mno. Ndio malengo yangu mimi.
Kwa nini?
Vioo vya magari.
Kwa nini?
Ni biashara ambayo nimeona kwamba ina faida. Ukiwa serious nayo ni biashara ambayo inatoa watu kimaisha. Ndio.
Kwa wasichana wengine ambao wanahitaji kupata elimu kama uliokuwa nayo, wafanyeje?
Mimi ninachowashauri wasichana wenzangu, kwanza kujituma. Yaani kitu kikubwa katika maisha ni kujituma. Na wasipende kukata tamaa au kukatishwa tamaa. Kikubwa ni kwamba wajaribu kwanza. Yaani mimi napenda kuwashauri kwanza wajaribu. Yaani wasiwe wepesi kukata tamaa bila kujaribu. Wajaribu kwanza, wakiona wameshindwa ndio wakate tamaa. Lakini kama hujajaribu, mimi naomba yani wasiwe wepesi kukata tamaa. Maisha ni popote kwanza, na ukiamua kufanya jambo lolote unaweza.
Neno lako la mwisho kwa wasichana wenzako na Watanzania kwa ujumla juu ya kufanya kazi kwa bidii.
Mimi ninachoshauri kwanza ni kufanya kazi kwa bidii. Cha pili, wasipende kukata tamaa. Wajaribu kila kitu. Yaani kila kitu ambacho kinawezekana wajaribu. Sio kusema kwamba hii kazi ni ya mtoto wa kiume au hii kazi ni ya mtoto wa kike, hapana. Kazi zote ukiamua unaweza. Ndio, kwa hiyo nawashauri sana watoto wa kike, hasa watoto wa kike, wasipende kukatishwa tamaa au wasipende kukata tamaa bila kujaribu kitu. Wajaribu kwanza ndio wajue kama wanaweza au hawawezi.
Mtazamaji wa Global TV, ni exclusive interview na mwanadada fundi wa uwekaji wa vioo vya magari na pamoja na tinted kutoka katika kampuni ya Banyanga Auto Glasses kutoka hapa jijini Mwanza. Mimi naitwa Idi Mumba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.